Katika somo langu leo nimelipa kichwa kinachosema sehemu ya matendo katika maisha yako. Hebu wote semeni.
Sehemu ya matendo katika maisha yako.
Ina maana kwamba kuna kitu Mungu anachosubiri ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposoma kitabu hiki ambacho ni kitabu cha Haki kwa Imani, kitabu kilichoandikwa mwaka 1888, kitabu kinachosema msisitizo juu ya ujumbe wa mwaka 1888. Ninakutana na mkutano uliofanyika katika session ya Minneapolis kule Marekani mwaka 1888. Wakati huo pia Ellen White alikuwepo na alishiriki katika hiyo session. Kuna mgongano wa mawazo ulitokea katika hiyo session baina ya vijana wawili ambao walikuja na ujumbe wa haki kwa imani, alafu wale wazee waliokuwa ni waasisi wa kanisa wakiwa wameketi, wakausikia ule ujumbe ulioletwa na wale vijana wawili. Kijana mmoja alikuwa anaitwa A.T. Jones na mwingine alikuwa anaitwa Waggoner. Walikuwa ni vijana kama hao wachungaji mnaowaona hapa. Alafu wanakuja kufundisha somo la haki kwa imani, wakisema kwamba hakuna mtu hata mmoja atakayeokolewa kwa sababu tu ya kushika amri au kutenda matendo mema. Katika hiyo siku walikuwepo kina Joseph Bates ambao walikuwa ni wazee walio waanzilishi wa kanisa. Alikuwepo Ellen White. Na wakati wanaongea wale wazee hawakuwaelewa wale vijana, kwa sababu wao mafundisho yao siku zote walikuwa wakisisitiza jinsi ambavyo kuishi katika hali ya kuzitii amri za Mungu. Alafu wanatokea vijana wanasema kwamba hakuna mtu hata mmoja atakayeokolewa kwa sababu eti ya kufanya matendo mema. Wale wazee wakakataa ule ujumbe, na ilipelekea wengine waliamua kuresign uongozi. Wakati hao vijana wanaendelea kufanya hiyo presentation yao, Ellen White alikuwa amekaa kimya akiwasikiliza. Na kadiri alivyokuwa anawasikiliza, baadaye akasimama na kuongea maneno haya. Haya maneno aliyoyaongea yanapatikana katika kitabu hiki. Naomba kwa wale ambao wana vitabu vya Roho ya Unabii vile vya Kiingereza waende wakaangalie kitabu kinachoitwa SM Gombo la Kwanza, Selected Message Gombo la Kwanza, wakaangalia ukurasa wa 377. Wakati haya mambo yanatokea, nataka niwaambie kitu cha pekee sana katika siku ya leo. Vijana wanahubiri kwamba mtu hawezi kuokolewa kwa matendo mema. Wazee wanagombana na vijana, alafu mjumbe wa Mungu yupo hapo, Ellen White, akiangalia. Mwisho akasema kwa maneno haya, mwandishi wa hichi kitabu anasema, mwishowe, hebu tusisahau ujumbe wa mwaka 1884 wakati tulipoletewa ujumbe wa thamani, na tukumbuke pia michango mingi iliyoletwa na kijana Jones pamoja na Waggoner.
Katika somo la haki kwa imani, hata hivyo, Mrs. White alitahadharisha hawa vijana wawili. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ujumbe wao ulikuwa ni mbaya, ila alitoa tahadhari. Aliandika kwa lugha ya Kiingereza, nitaisoma alafu nitairudia. Anamwambia A.T. Jones kwamba you have stated this matter too strongly. Umeelezea jambo hili kwa nguvu sana. There are conditions to our receiving justification and sanctification and righteousness of Christ. Sasa nisikize vizuri. Ni kweli walikuja wakasema wale ambao wanasema wanategemea matendo mema ili waweze kurithi uzima wa milele kamwe hawataingia mbinguni. Lakini mama anasema mnasisitiza kwa nguvu sana, lakini ngoja niwaambie kuna condition. Unajua ukisema kuna masharti ya kupokea. Ndugu zangu wa Rongai, ngoja niwaambie, pamoja na kukaa kwenye haya mabenchi hapa, yapo masharti ambayo usipoyaelewa hautaweza kuingia mbinguni. Semeni amina. Anaeleza hivi, kumbuka nasoma kitabu cha Selected Messages, anasema kuna masharti ya kupokea kuhesabiwa haki, utakaso na ile haki yenyewe ya Yesu Kristo. Hii inatupelekea kwenye fundisho makini sana la kanisa linalojulikana kwa mtu ambaye anatafuta kurithi uzima wa milele, lazima aelewe kwamba jambo la kwanza analofanya Mungu kwa mdhambi yoyote katika dunia hii ni pale ambapo Mungu amemtuma mjumbe wake kama mchungaji Fabian pamoja na mchungaji Baraka, amewatuma kuja kwenu, alafu ninyi mkalisikia neno kutoka kwa watumishi wa Mungu. Mnapolisikia hilo neno, hatua ya kwanza ni kuamini. Unapoamini tu unahesabiwa haki kwa imani. Semeni amina. Yaani hata mimi nilihudhuria mkutano mmoja nikaamini pale Geita hivi. Alikuwa anahubiri mchungaji mmoja anaitwa Buse, sasa hivi ni mchungaji wa Misungwi. Nikahudhuria pale Geita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho. Siku ya mwisho akaomba ombi akasema, yaani nikawa nimeshaelewa kabisa. Sasa natokaje? Kwa sababu ninachekwa na rafiki zangu, wanasema mshikaji, unataka kuwa mlokole na wewe? Kwa sababu walikuwa kila wakipita wananiona niko pale, nasema nataka kuwa, mwisho najificha ficha, nasema hapana, kuna mtu mmoja namtafuta hapa. Hawakunielewa. Nyumbani wakaniambia unataka kuchanganyikiwa. Wale rafiki zangu ambao tulikuwa tunapiga nao pombe nao nikwambie ilikuwa ni vurugu. Sasa mimi tayari nimeshaelewa, ninakuja kwa kuibia. Sasa walipokuwa wananisumbua sana, nikaenda nikajibanza kwenye mti fulani Kalangalala Geita pale ndio mkutano ulikuwa unafanyika. Nikajibanza nikawa nasikiliza. Mwisho mchungaji Musa akasema hivi, siku ya mwisho anaomba, na hubiri lake la mwisho alikuwa anasema ndege tatu, kama ulishawahi kulisikia ile hubiri la ndege tatu, nikalisikiliza. Mwisho anasema, akaomba Bwana akasema, Baba, ujumbe wako nimeuleta kwa watu hawa, wale waliosikia na kufanya maamuzi na kujitoa, uwafunike kwa mbawa zako. Ila wale ambao wamesikia wakaelewa, wakashupaza shingo zao, uovu wao uwe juu ya vichwa vyao. Lile ombi nilitembea nalo miezi mingapi? Uovu wao uwe juu ya vichwa. Maana yake ni nini? Nilielewa na tayari nilikuwa nimehesabiwa haki kwa imani. Kwa hiyo swala la kuhesabiwa haki kwa imani sio wokovu. Ukishahesabiwa haki kwa imani, inabidi sasa ukaiishi imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mama White anawaambia hawa vijana kuna masharti ya kupokea, sio kuja tu kusema bila matendo mema hakuna kwenda mbinguni. Kuna masharti ya kupokea, na sio kuambia watu tu kwamba ukiamini tu unaokolewa.
Zipo hatua za kufuata. Semeni amina. Ndipo Mama White akaeleza hiyo. Kwa hiyo kitendo cha kwanza ni kuhesabiwa haki kwa imani. Cha pili, nimeamini. Ninafanya nini sasa? Ninakwenda kwa yule niliyemwamini, ananiambia mambo ya kufanya. Ndio unaingia katika sehemu ya pili ya sharti linaloitwa utakaso, inaitwa sanctification. Hili la kwanza sio la kwako, hili ni la Mungu, kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo wa kuhesabia haki. Kazi yako hapo ni kuamini tu. La pili ni la wewe kuyaishi maisha ya yule uliyemwamini. Semeni amina. Kwa hiyo hili la pili anasema hivi, sanctification ni hatua ya kuanza kupita katika utakaso. Ulikuwa unakunywa pombe, sasa huku kwetu huku pombe hatunywi. Unaanza, si ni maumivu kidogo eh? Si ulikuwa unaipenda pombe? Aya, ulikuwa una mchepuko, huku kwetu hakuna nini? Sawa. Ulikuwa hauna muda wa kuhudhuria ibada, huku kwetu unahudhuria nini? Hatua moja baada ya nyingine, hatua moja baada ya nyingine ya utakaso. Unapomaliza sasa, kinachofuata kinaitwa righteousness by faith. Kwa hiyo sasa unavikwa vazi la haki ya Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine unakuwa glorified, unatukuzwa. Anayefanya hiyo kazi ni nani? Ni Mungu. Sasa Mama White anasema hivi, tunapaswa kupokea wokovu, na hizi hatua tatu usipozipitia hautapokea wokovu. Hatua ya kwanza ya kuamini, hatua ya pili ya kuishi kwa masharti ya yule uliyemwamini, hatua ya nne ni kutukuzwa na yule uliyemwamini, kuvalishwa vazi linalofunika dhambi zako. Semeni amina. Sasa kazi yetu iko hapo katikati. Waandishi wa kitabu hiki wakasema kuhesabiwa haki kwa imani ni tiketi ya kusafiri unayopewa na Yesu. Semeni amina. Hivi kama kuna hapo Tarakia kuna mabasi gani yale yanaenda Tanga? Esther, si ndio? Nikakupa tiketi ya Esther ambayo imeandikwa safari ni kesho saa 11. Ukabaki nayo hapa Rongai, utasafiri? Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni nini? Ni kwenda mahali ambako gari lipo. Kwa hiyo unahubiriwa huko kama ulivyohubiriwa, ukaja ukakutana na gari la Mungu kanisa lake, alafu unaingia ndani ya gari. Ukiingia ndani ya gari utaanza kukutana na dereva, utakutana na kondakta. Hao ni wazee wa kanisa, ni wachungaji na watu wengine, mashemasi. Unaambiwa sasa, ndugu yangu, unapokuja kanisani usikae siti za nyuma, sogea siti za mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa sasa unapofika hapa kanisani acha 1 2 3. Kwa hiyo unapoingia katika gari umeingia katika zoezi la pili la utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Na unapomalizia sasa inabaki ile ya Yesu kukuvisha nini? Sasa sikilizeni anachokisema. Anaendelea kusema, ametaja masharti ya kuhesabiwa haki. Namba 1 amesema ni nini? Justification, kuhesabiwa haki. Ya pili, utakaso. Wewe zoezi la utakaso ni la kwako mwenyewe, kuacha dhambi na kumfuata Yesu. Namba 3, kuhesabiwa haki ya Yesu Kristo au kuvalishwa vazi la haki ya Yesu Kristo. Ellen White anaendelea kusema, I know your meaning. Anawaambia wale vijana, ninajua maana yenu. But you leave a wrong impressions upon many minds. Yaani mimi nimewaelewa sana. Hujakutana na watu wa namna hiyo eh? Lakini hivi vichwa vingine hivi mmevichanganya. Ndicho alichowaambia Mama White. White anasema nimenyamaza, nimewaelewa. Kumbuka ni Selected Messages. Anasema I know your meaning, ninaelewa mnachomaanisha, but you leave a wrong impression upon many minds. Lakini mmeacha mawazo tofauti kwenye vichwa vingi ambayo yanawachanganya. Anaendelea kusema neno lingine, anasema kwa nini? While good works will not save even one soul, Yet it is impossible for even one soul to be saved without good works. Mawhite akawaambia hivi, pamoja na kwamba mnasema kwamba matendo mema hayawezi kuokoa mtu hata mmoja, anarudia kusema hakuna roho hata moja itakayookolewa bila matendo mema. Si mmeshachanganyikiwa hata nyie? Eh? Haya maneno yalizungumzwa mwaka 1888, yamerudiwa kwenye kile kitabu cha Uamsho ambacho unacho. Anasema ninyi mnaposema kwamba hakuna atakayeokolewa kwa matendo mema, mimi nawaambia hakuna hata mmoja ambaye ataokolewa bila matendo. Vitu vyote viko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mzee, unanielewa vizuri hapa? Anamalizia kwa kusema, sikilizeni vijana. Akakaa miaka miwili baadaye, mwaka 1890 akaandika tena, but while God can be just, lakini wakati ambapo Mungu ni mwenye haki, and yet justify the sinner, na anamhesabia mdhambi haki, through the merit of Christ, kwa neema za Yesu Kristo, no man can cover his soul. Hii naomba mnisikize vizuri, na hii ndio pointi yangu, nafungia hapa hapa. Anasema pamoja na kwamba Mungu ni mtakatifu, si ndio? Ni mwenye haki na anatuhesabia haki kwa nini? Merits. What is merits? Yaani baraka, si ndio? Anatuhesabia haki kwa njia ya Yesu Kristo. Huyo Mungu huyo. Wote mliokaa hapa mnahesabiwa haki kwa sababu ya Yesu Kristo. Bila Yesu hakuna haki. Tunaelewana vizuri eh? Anasema hivi, naenda kumalizia. No man can cover his soul with the garments of Christ's righteousness while practicing known sin. Hakuna mtu hata mmoja. Yaani mseme matendo mema, mseme haki kwa imani, akafunga, akafanya conclusion, akafanya hitimisho. Semeni maneno yoyote mtakayosema kanisa la Rongai, kambi la Rongai, kanisa la Kamwanga, semeni vyovyote mtakavyosema, lakini anasema hivi, hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kujifunika kwa vazi la Yesu Kristo wakati akitenda dhambi anazozijua. Yaani unazozijua wewe, sio unazozijua mimi, kwa sababu mimi siwezi kujua dhambi zako, ila unazozijua wewe mwenyewe. Yaani hizo ndio kufuli lako kubwa. Hivi mmenielewa vizuri? Yaani nilikuwa namsikiliza wakati Fabi anafundisha hapa, anasema kuna kitu kinaitwa hatia. Tuko sawa? Yaani ile hatia unayoipata kwa sababu ya dhambi unazozitenda kwa makusudi. Anasema hakuna mtu hata mmoja anayeweza kujifunika kwa vazi la Yesu Kristo wakati akitenda dhambi anazozijua, or neglecting known duties, au kukataa. Hebu sema wote, kukataa majukumu anayoyajua. Wewe ni shemasi wa kanisa, unajua kazi yako ni kufagia. Kwani mashemasi kazi zao ni kufagia? Shemasi ni afisa wa kanisa, si ndio? Mzee William hayupo, yuko nje. Nisikilizeni vizuri. Mashemasi ni maafisa wa kanisa. Wao wanapanga majina ya watu wanaofagia. Siku hiyo tu yule shemasi wa zamu atakuja ili asaidiane na hao wanaofagia, ila yeye si mfagiaji. Tena kwa makanisa mengine, yeye anachofanya anakuja anafungua ofisi, anabaki ofisini, wanakuja wale waliopangwa zamu, anawapa mafagio, wanaenda kufagia, kama ni kudeki wanadeki, wakimaliza wanarudi nyumbani. Sasa kesi kubwa ni hii, umesikia limesomwa jina la Julius Temba, atakwenda kufagia wiki hii, au atafanya usafi ndani ya kanisa, alafu Julius Temba akaelewa, alipoelewa akadharau, huyo mbinguni hatakanyaga. Kwa nini? Amedharau majukumu anayoyajua. Naomba nirudie tena. Anasema hivi, hakuna mtu yeyote ambaye atafunikwa kwa vazi la haki Yesu Kristo wakati akifanya dhambi anazozijua au akikataa majukumu anayoyajua. Wewe ngoja tu ufikiri kwamba wafagiaji ni mashemasi, tayari umeshatoka nje ya mstari. Na hapo ndipo akagongelea msumari akasema mwaka huo kwamba hakuna mtu yeyote atakayeokolewa ikiwa anajua jambo la kufanya asilifanye. Na Paulo akamalizia, yeye ajuaye kutenda mema asifanye hivyo, kwake huyo ni nini? Haleluya. Wewe unatoka katika mchepuko, unafanya dhambi unaijua. Wewe unashughulikia mabinti za wengine, unatoka katika, unafanya dhambi unaijua. Wewe unawasengenya viongozi wa kanisa, unafanya dhambi unaijua. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kadiri ambavyo tunaendelea kuishi, hatuwezi kuchomoka katika hili. Hata tungeshika sabato mpaka tukaing'ang'ania kwenye meno, kama tutakuwa tunafanya dhambi ambazo nafsi zetu zinajua ni dhambi, na tunakataa majukumu ambayo nafsi zetu zinajua ni majukumu yetu. Mfano, katika kambi hili kuna watu ambao wanajua wana majukumu 1, 2, 3, alafu unajikuta wanamwachia tu mzee wa kanisa. Haleluya. Ninataka tuingie katika hali hii. Sasa akaeleza mambo kadha wa kadha ambayo Mkristo anahitaji kuyafanya. Ufanye nini ili uweze kupona? Vitu vinne. Namba 1, kwa kuwa Yesu ni mzabibu na sisi ni, anasema hivi, namba 1, the Christian must recognize that Christ is the parent stock and he is only the branch. Mkristo lazima aelewe kwamba Yesu ni shina na yeye ni tawi tu. As such, kwa sababu hiyo, we must depend upon the nourishment and the enabling from Christ. Lazima tukubali kunawirishwa na Yesu Kristo na kuwezeshwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo ukikaa nje ya Yesu Kristo, we hauwezi. Kwa hiyo ikifika mahali yale maneno ambayo Yesu amemtuma Roho wake akuambie, alafu unakwenda kinyume na hayo maneno, wewe uko nje ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hauwezi, hautawezeshwa wala hautastawi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo la kwanza. La pili, the Christian must recognize that, Mkristo lazima atambue kwamba a branch, the life of Christ or the parent stock must flow through his veins. Mkristo lazima aelewe kwamba yeye kama tawi, maisha ya Yesu Kristo lazima yatiririke ndani yake. Kwa hiyo tukisikia unatukana, wewe hauko kwa Yesu Kristo. Maisha ya Yesu Kristo yatiririke kwako. Kwa sababu Yesu Kristo alipotukanwa hakurudisha matukano. Si mnakumbuka? Alipopigwa makofi hakurudisha, japo alikuwa na uwezo. Petro alipofika mahali kukata sikio la mtu akalirudishia. Hiyo roho kama hauna, uko nje ya tawi, uko nje ya shina. La tatu, the Christian must recognize that God the Father, as God husbandman, as a good husbandman, may at will prune the Christian, that the Christian might bear more godly fruits. Anasema lazima aelewe kwamba Mungu kama Baba lazima apruni katika maisha yako vitu ambavyo vinakusababisha usizae matunda ili uzae matunda. Sasa wakati ambapo anatumwa shemasi kuja kuanza kupruni, unaanza kumwambia nani alikwambia? Uliniona wapi? Saa ngapi? Sasa umeshamzuia Mungu kufanya nini?
Hautaweza kuzaa matunda. Akitumwa mzee wa kanisa kuja kupruni, umevimba. Wakati fulani kuna watu hata unapotaka kuwatembelea, wengine tunafanya ziara za kushtukiza pasta, kwa sababu ukiwaambia nakuja kwako unakuta ameweka kufuli mlangoni. Na unajua anatembea na hisia ambazo wala sizo zilizokupeleka hapa. Kwa hiyo lazima tukubali katika kambi hili, wakati wachungaji wanapokuja kuendelea na jinsi tunavyoendelea, tukubali kupruniwa, na mwisho wa kambi useme sasa, Bwana naomba unitengeneze. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho, the Christian must recognize that the cleansing of the vessel of Christ and the further pruning comes with the expectation from God for him to bear fruits. Lazima Mkristo aelewe kwamba maisha ya utakaso ndani ya Yesu Kristo na kule ambako ni kupogolewa na Mungu anaposafisha tawi na kuyakata matawi yasiyozaa, lazima ategemee kwamba Mungu anachotafuta kwake ni matunda. Yaani kazi zote, makambi yote, huduma zote zinazofanyika hapa, Mungu hatafuti kitu kingine zaidi ya matunda kwetu. Sasa niwaulize, je, mnayo matunda? Sadaka ya kambi ni matunda. Mahudhurio ya ibada ni matunda. Kuacha dhambi ni matunda. Hivi uko kama mwaka jana? Tena kina mama zinye, ukipewa maneno matatu unafunga na kanga, mambo yanaanza.